Leo tunaposherehekea mwaka huu, ninaomba nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa mapenzi yake makubwa kwa wilaya yetu ya Bukombe, lakini kwa hotuba yake aliyoitoa jana usiku wakati akiukaribisha na akitoa salamu za mwaka mpya wa 2024. Mheshimiwa Rais ametuonyesha dira ya mwaka unaokuja, mwaka 2024, yani mwaka huu, kwamba utakuwa mwaka usiokuwa wa maneno bali wa matokeo. Amezungumza kwenye nyanja mbalimbali za kiuchumi, za kijamii, na ameelekeza sisi watendaji serikalini kwenda kuzifanyia kazi na kwamba hataki maneno mengi, anataka vitendo. Mimi kama waziri kwenye serikali yake na naibu waziri mkuu, nataka nichukue nafasi hii kumshukuru sana kwa maelekezo yake, na nataka niwahakikishie sisi wasaidizi wake wote tunayachukua maelekezo yake na tutayafanyia kazi kwa nguvu zetu zote, kwa ubunifu wote, lakini muhimu zaidi Watanzania waweze kupata huduma. Ndugu zangu, niwashukuru sana wananchi wa Bukombe. Ninyi kwa wema wenu, ukarimu wenu, utu wenu, kujali kwenu na mapenzi yenu kwa wageni. Ninyi mngekuwa si watu wa kukarimu wageni na kuwakaribisha, hata wote wanaokuja hapa kila mwaka pengine wangetoka na kasoro nyingi kwetu. Lakini mmeendelea kuwa na ushirikiano, tumevumiliana hata wakati kunapotokea dosari, hamjawa watu wa kunung'unika, mmekuwa watu wa kutaka kuboresha. Leo tunaupokea mwaka 2024. Mwaka huu kila mtu ana malengo yake na ana matamanio yake. Mwaka huu kila mtu anatamani kitu fulani kizuri kitokee maishani mwake. Tusisahau kuwa Mungu ndo mpaji wa kila kitu. Tumwamini na tumtegemee yeye wakati wote. Wananchi wa Bukombe, narudia wito wangu ambao huwa nawaambia kila wakati. Mwaka 2024, pendaneni. Pendaneni. Watu wa Bukombe, tupendane, tuthaminiane, tushirikiane. Tunazo tofauti nyingi zinazotutofautisha. Tuna makabila yetu, tuna dini zetu, tuna vyama vyetu vya siasa. Kama hivi visitugawanye na kutufanya kuwa katika makundi. Tuungane wote na tushikamane kama wana Bukombe, na tunie moja kuijenga Bukombe na kuifanya Bukombe kuwa nzuri zaidi kama ambavyo tutaiacha kwa watoto wetu. Mwaka wa serikali za mitaa tunafanya uchaguzi. Kama uchaguzi huu usitugawe kwa misingi ya vyama vya siasa, lakini utuunganishe zaidi. Mtambue watu wa Bukombe, umtakie mema kila aliye jirani yako. Ujue kuwa tatizo la jirani yako ni tatizo lako. Kama mtoto wa jirani yako ana tatizo, akuume kama mtoto wako kwamba mtoto wa jirani yangu ana shida, na utamani mtoto wa jirani yako afanikiwe. Usione fahari kushiba wakati jirani yako ana njaa, au kuona mwenzio ananung'unika wakati wewe unafurahi. Mwaka huu uwe mwaka wa kutufanya kila mmoja amtamanie jirani yake kutokuwa na matatizo. Jana nilikuwa na wazee wa wilaya ya Bukombe na viongozi wa dini. Niliwaambia mfano mmoja kwamba jirani mmoja alikuwa na paka ndani ya nyumba yake, lakini jirani mwingine alikuwa na panya kwenye nyumba yake. Jirani mwenye panya akaenda kwa jirani yake mwenye paka akamwambia, ninaomba nisaidie walau nipate paka mmoja tu niweze kukamata panya walio ndani ya nyumba yangu. Mwenye paka akamwambia, siwezi kukupa paka wangu kwa sababu panya ni matatizo yako. Akaondoka akarudi. Siku zikapita. Siku moja moto ukawaka kwenye nyumba ya baba mwenye nyumba mwenye panya. Katika harakati ya kuokoa maisha yao, panya wale wakakimbia. Walivyokimbia, mmoja akakimbia, bahati mbaya anawaka moto, akaja kwenye nyumba ya baba mwenye nyumba mwenye paka. Nyumba ile ikashika moto. Paka hawakuhangaika tena na panya ila kuokoa maisha yao. Tatizo la jirani likawa tatizo lake pia. Korona ilitufundisha kitu kikubwa. Wakati korona inakuja duniani, tuliona ni ugonjwa wa watu wengine. Lilikuwa tatizo la jirani, lilikuwa hatuhusu. Na wengine pengine walibeza kwamba huo ni ugonjwa wao, sio ugonjwa wetu. Korona ilivyoingia kutoka kwa jirani Ikaja na kwetu na ikachukua uhai wa watu. Vita vya Ukraine na Urusi vilikuwa tatizo la jirani. Vilivyoendelea kuwepo, bidhaa zikapanda duniani. Tatizo la Ukraine na Urusi likawa tatizo letu wote. Mtakie mema jirani yako mwaka 2024. Ukijua tatizo lake ni tatizo lako. Utamani kumwondolea tatizo jirani yako. Ukiondoa tatizo la jirani yako, utakuwa umejiondolea mwenyewe tatizo lako na utakuwa na maisha bora. Tuombeane wote, tutakiane mema. Tunaposherehekea mwaka huu unaokuja, tusisahau kuiombea serikali yetu. Mheshimiwa Rais wetu amefanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo kwenye wilaya yetu, tumwombee. Makamu wa Rais tumwombee, Mheshimiwa Waziri Mkuu tumwombee, wabunge wetu tuwaombee na mawaziri tuwaombee, wakuu wa wilaya tuwaombee na wakuu wa mikoa tuwaombee, madiwani na viongozi wengine wote tuwaombee, kwa sababu uongozi wao ndio hatima ya maisha yetu. Wakiharibu wao, tunaoharibikiwa ni sisi. Ninawatakieni kila la heri. Ninawaombea kwa Mungu mfanikiwe sana. Mwaka huu Mungu atupe uhai tuone na mwaka unaokuja kwa neema yake. Mtakaporudi nyumbani muwasalimie mlioacha nyumbani. Waambieni tunawatakia mema, tunawaombea kwa Mungu na Mungu awabariki sana. Heri ya mwaka mpya. Asanteni sana. Karibuni Bukombe, karibuni Bulango.